Yeah, mambo vipi? Kama kawaida, karibu sana kwenye channel yangu ya Bongo Fasta, na kitu cha msingi ambacho hutakiwi kukiacha ni kuacha kubonyeza button ya kusubscribe, lakini pia kushare video hii baadaye baada ya wewe kuitazama na kuifurahia. Sasa siku chache zilizopita kumekuwa na msiba mkubwa kwa wale ambao wanatumia mitandao na wafuatiliaji watakuwa wameona msiba mkubwa wa mtoto Patrick ambao ulitokea hivi karibuni, na mambo mengi yameendelea kutokana na msiba huo. Watu wengi wakaposti kuhusiana na walivyoguswa na msiba huo, lakini pia kitu ambacho kimegusa hisia za watu wengi ni kutokana na mvutano uliokuwepo kuhusiana na baba halisi wa mtoto huyo. Kama unavyofahamu kwamba tulikuwa tukifahamu mtoto huyo alikuwa ni wa mtangazaji wa Clouds TV anaitwa Casto Dickson, lakini pia na Muna Love ambaye ndo mama mzazi. Sasa hapo hakuna wasiwasi kuhusiana na mama, lakini kwa baba ndo kulikuwa na mvutano, na hasa mtoto alipokuja kufariki kulikuwa na mvutano umezidi kutokana na kila mmoja akitaka mtoto huyo akapelekwe kuzikwa na babake au upande wa baba, ambao kila mmoja Casto Dickson alikuwa akisema na yeye ni baba, lakini pia mtu ambaye anatambulika kwa jina la Peter au Kosovo naye alikuwa akisema yeye ni baba halisi wa mtoto huyo marehemu Patrick. Lakini baada ya watu kusovu na kuwa katika hali ya sitofahamu kuhusiana na msiba utakuwa wapi, watu walikuwa hawaelewi waende sehemu gani, hasa huku Tanzania kwa sababu maiti ilikuwa nchini Kenya. Sasa hivi karibuni siku ya leo Steve Nyerere, kama unavyofahamu, waga anashughulikia vitu vingi hasa misiba inayohusu watu maarufu, aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram akaandika, asante kwa kunipa heshima hii na kunisikiliza Muna. Amekubali kila jambo litaenda sawa. Msiba ni kwa Bwana Peter na ratiba yote ni hapo, asanteni. Sasa hii ilikuwa ni confirmation ya kuhusiana na msiba kwamba utafanyika rasmi kwenye nyumba ya Bwana Kosovo au Peter, ambaye ni mmoja kati ya wale waliokuwa wakigombania kwamba ni baba halisi wa mtoto. Na muda haukupita kupitia ukurasa huo kupitia mtandao huo wa Instagram, Bwana Lemutu Super Brand aka Leakili Kubwa naye akaposti akaandika, fact safi sana, msiba utafanyika nyumbani kwa baba yake mtoto Mr. Kosovo na ndiye atakayeongoza mazishi ya mtoto wake. Fair play na hongera sana my friend Muna Love. Akamtag na Steve Nyerere, afu akaandika mbele yake akaandika, hapa tupo sawa na this case is closed now. However, baada ya mazishi nataka kusema neno na kama kawaida nitasema nothing but the truth na let the chip fall where they may. Akaandika hivyo Lemutus. Kwa hiyo kwa wale wote ambao walikuwa wakifuatilia kuhusiana na sakata hili na mvutano huu kati ya wazazi wawili, hasa upande wa baba Casto Dickson pamoja na Bwana Kosovo, msiba wa rasmi utafanyika kwa Bwana Kosovo ambaye ni mmoja kati ya watu waliokuwa wanasema mtoto Patrick ni wa kwao na ana historia kwamba alishawahi kufunga ndoa na Muna Love. Kwa hiyo usisahau kusubscribe account hii ili kuweza kupata updates nyingi zinazokuja, lakini pia share video hii kwa rafiki yako ili aweze kujua msiba utakuwa sehemu gani, lakini pia aweze kupata updates nyingi zinazokuja kwenye channel hii. Mpaka video nyingine inayokuja, endelea kutazama video nyingi zilizopo kwenye channel hii kwa sababu zote ni kwa ajili yako na unazitazama bure kabisa.